Tumewauliza, mnagoma nini? Hawajui. Oh, mishahara haikutoka vipi? Mishahara ilikuwa itoke tarehe 30. Kwani siku zote inatoka tarehe ngapi? Inatoka tarehe 5. Tarehe 5 bado imeshafika? Bado. Ala. Sasa ndio maana unajua unajiuliza hii chokochoko haswa imetoka wapi? Kama mshahara unatoka tarehe 5, leo tarehe 31, tarehe 5 ushafika bado. Mnagoma nini? Haya. Lakini simlielewesha, si mnalifahamu, tunalifahamu. Tangu mmeanza kufanya kazi nyinyi miezi 12, lini mshahara umetoka tarehe 30? Au hujatoka hata siku moja? Siku zote kutoka tarehe 5. Na nini? Kwa hiyo mimi nimewakabidhi wadau wa vyombo vya ulinzi na usalama wa Tanga, twende tukaliangalie ndani tujue kuna nini. Na kama tukijua kuna nini, sisi tutapambana nao. Kwa sababu sisi tumeshachukua ahadi kwamba mradi tarehe mwezi wa 3 Mama Samia atakuja tumkabidhi awamu ya kwanza mradi huu, mwezi wa 10 aje tumkabidhi awamu ya pili. Sasa ikiingia chokochoko hapa katikati ya kutaka kuchelewesha mradi, basi isije kawa ndio wale. Lazima tuambizane ukweli, isije kawa ndio wale ambao wana akili tofauti na sisi wengine. Lakini mimi naamini kwamba mradi huu una manufaa makubwa mno kwa Watanzania na utamalizika kwa wakati, na wale watu wote ambao wana akili tofauti na sisi watupishe.
Kwa hiyo hizo ni vurugu tu, tunaweza kusema ni vurugu, sio mgomo, kwa sababu madai yao sio sahihi wala sio thabiti, na wao wamethibitisha hapa kwamba wanachokigomea hawakijui, ni kama wamesukumwa tu, hawajui. Na kama ulivyosikia mkuu wa mkoa hapa na wahoji, hawana hoja ya msingi ya kusababisha hii vurugu. Kwa hiyo kimsingi huu ni uhuni uliofanyika, sio mgomo ambao tunaweza tukautemu kama mgomo. Na mkuu wa mkoa ameshawasihi kwamba kesho warudi kazini, kama wana jambo lolote ambalo linawatatiza wasisimamishe kazi, wateue watu waje mkoani ili changamoto zao ziweze kutatuliwa. Mategemeo kama alivyotoa maelekezo mkuu wa mkoa, hategemei kuona wanasimamisha kazi. Kama watasimamisha kazi, basi tashauri kampuni iwafukuze wote na kuajiri wengine, kwa sababu inaonekana ni tabia ambayo sasa haiwezi kuvumilika.